Nisalitiwe kuliko kuachwa. Kuachwa inaumiza zaidi kuliko kusalitiwa.
I say, hicho ni kimbembe, kivumbi na jasho.
Ndani ya moyo unakuwa na maumivu yasiyo na muda.
Kusalitiwa sio bora na kuachwa pia sio bora.
Yaani unanisaliti afu bado tena ndani tuko wote. Hizo ni dharau.
Karibu tuzungumze maisha na COK TV.
Kwa majina naitwa Jina Zakaria, nipo Wasafi Chips Rulenge. Kwa kweli kwa mada ya kuachwa au kusalitiwa na mtu ninayempenda, bora nisalitiwe. Kwa sababu nikiachwa na mtu ninayempenda inauma sana moyoni. Bora nisalitiwe kuliko kuachwa. Kuachwa inaumiza zaidi kuliko kusalitiwa.
Mimi kwa jina naitwa Jafet kutokea Rulenge. Sehemu napoishi ni Mtakuja. Mimi nachoona naona ni heri kuachwa. Kwa nini? Kwa sababu nikisalitiwa, jamani, kama naona aliyenisaliti, aliyemfanya yani nimesalitiwa kabisa namuona, itakuwa si fizi nzuri. Bora aondoke ili niwe naona kabisa kwamba nishaachwa na mimi nitajua la kufanya.
Naitwa Ashraf Abdu. Mimi naona bora uachwe, maana kusalitiwa inaumiza na inatesa. Maana najua nimeshasaliti wengi, najua machungu yao.
Naitwa Said Nasib Saif. Natokea Rulenge Ngara Kagera. Nafanya kazi hapa Wasafi Chips kwa Aida, ni kijana mwenzangu hapa. I say, kati ya kusalitiwa na kuachwa, bora kuachwa kabisa. Inauma sana. Yaani unanisaliti afu bado tena ndani tuko wote. Hizo ni dharau. Bora ufungashe vya kwako pite hivi. Tukawa tumemaliza, moyo huwezi tena kuumia. Utaumia kwa muda mfupi tu, kwa sababu ni mapenzi nitakuwaza. Ila ukinisaliti, hapana. Bora kuachwa.
Kwa majina naitwa Wilson Francisco, natokea Rulenge hapa, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Mimi kwa upande wangu nachokiona kati ya kuachwa au kusalitiwa, mimi ninavyoona bora kuachwa kwa sababu moja, unaposalitiwa ndani ya moyo unakuwa na maumivu yasiyo na muda. Unaweza ukachukua hata miaka miwili unazidi kukumbuka namna ulivyosalitiwa, aidha kulingana na ambavyo yule mpenzi wako uliyekuwa unampenda mlikuwa mnaishi naye kimapenzi. Lakini tukija kurudi nyuma kwenye kuachwa ni bora, kwa sababu unapoachwa unawahi kukata tamaa na kumsahau yule mwenzi wako mliyeachana naye, ukijua kwamba kabisa mmeshaachana.
Majina naitwa Aidan Kanuma, CEO wa Safi Chips Rulenge. Kwangu mimi kwa hii mada ya kusalitiwa au kuachwa na mtu nayempenda, sielewi. Sijui nianze huku, sijui huku. Ila mimi naona bora tu aniache aisee. Kusalitiwa mimi moyo wangu moyo wangu mdogo sana yani. Mi moyo wangu nikiangalia kweli nikisalitiwa afu nikajua. Kwangu mimi kwa sababu naona mtu kama nampenda na yeye ananipenda, kwa nini anisaliti? Na kama amenisaliti huyo mtu anipendi, kwa hiyo mimi bora aniache tu kuliko kunisaliti. Kuachwa tena. Kuachwa tena kipengele, unaelewa? Yaani kuachwa kipengele kwa sababu mtu hujamkosea, hujafanya nini afu anakwambia anakuacha. I say. Hapo mission, Dr. Maria. Pressure itapanda, pressure itapanda I say. Yaani mtu hujamkosea, hujui umefanya nini afu anakwambia anakuacha kipengele. Kwa I say hiyo kuachwa au kusalitiwa yani ila mi bora aniache tu, mi bora aniache. Mi bora aniache. Kwa sababu mimi siwezi kukaa na mtu kanisaliti afu nikajua, bora aniache kabisa. I say hicho ni kimbembe, kivumbi na jasho. Yaani hicho ni hicho kivumbi na jasho. Yaani ameondoka afu nikagundua alikuwa ananisaliti labda na mshikaji wangu. Mimi sikubali. Hiyo haiishi mpaka iishe, sikubali. Oya kipengele hiyo.
Eric Salvatori Mlengera, natokea hii tarafa yetu ya Rulenge. Kusalitiwa inatokana na namna ule mwanamke ambavyo hakupendi.
Kama hakupendi, kasema mimi nakuacha, usilazimishe kumuweka ndani, hebu mwache aende. Make siwezi kuwa naye. Maana nikiwa naye matatizo atakuwa mengi kati ya ndani ya familia.
Naitwa Mpanju. Kwa swali lako ni zuri, kati ya kuachwa au kusalitiwa ni kipi ambacho ni bora? Mi binafsi naona hapo hakuna ambacho ni bora. Kusalitiwa sio bora na kuachwa pia sio bora, kwa sababu matokeo ya kuachwa na kusalitiwa yanaweza kawa ni yale yanayofanana, na matokeo yake huwa ni tofauti tofauti. Siwezi kuyazungumzia kwa undani zaidi, lakini tunaona watu wanauana, watu wanakufa, watu wanajeruhiwa kwa sababu ya kuachwa au kusalitiwa. Kwa hiyo mi naona hapo hakuna ambacho ni bora zaidi.